Siku moja baada ya NTV kuangazia hali ya mto Nairobi unaoungana na mto Athi na madhara ya mto huo kwa wakazi wa kaunti tano wanaotegemea, mashirika ya serikali yanayoshughulikia mazingira sasa yameanza kulumbana. Hayo yametokana na jaribio la NEMA kutaka kumkamata mkurugenzi wa kampuni ya maji na maji taka Nahashon Muguna. Charity Waweru na uketo wa taarifa hiyo.
Ulioko katika mto Nairobi na ambao unaelekezwa katika mto Athi na kuathiri jamii zinazotegemea maji ya mto huo ulishangaza wengi, ila ni mambo yamekuwepo kwa muda sasa. Sasa idara za serikali zinazopaswa kuwajibikia usafi wa mto huo zimekumbuka blanketi wakati kumekucha. Idara hizo sasa zimeanza kulumbana na kutiana hatiani. Hii leo juhudi za kumkamata mkurugenzi wa maji jijini Nairobi Nahashon Muguna iligonga mwamba baada ya kile kinadhaniwa kuwa ni kutoweka baada ya kupata kidokezo cha mpango wa kukamatwa kwake.
We've sent out the summon. We are going to arrest him and charge him for these issues. Because the main challenge is basically the sewer system is dysfunctional, it's not working, and they are discharging raw sewage into our rivers.
You would find instances where sewer lines get blocked, but we have a very rapid response team, and whenever we have reports of burst sewers, we have a response time of less than 2 hours.
Kilichofuata ni taarifa iliyotolewa na idara zote husika isipokuwa kaunti ya Nairobi.
That should be now a question for the convener, because if the convener was NEMA, then it is the responsibility of NEMA to tell us why they chose to exclude us. It can be a very unfortunate circumstance.
Na katika mkutano huo huo, lawama ilielekezwa kwa kaunti ya Nairobi, huku waziri wa mazingira katika kaunti hiyo akielekeza lawama kwa NEMA.
The main suspects, we have them, and I'll mention them now. One of them, Nairobi Water Company. They are the main polluters. EPZ is one of them, right? And Nairobi County.
NEMA has a responsibility to enforce that part of the act, to ensure that anyone who generates waste, either solid waste, effluent, industrial waste, ensure that that waste is managed well.
Walielezea kuwa wamekuwa wakifanya juhudi za kusafisha mto huo na shinikizo halijatoka kwa makala ya NTV ya mto wa sumu.
We have made 30 arrests, 48 facilities closed, 37 facilities were served with restoration orders to correct.
NEMA na idara ya utunzaji wa rasilimali ya maji zimesema hawatosita kuwakamata maafisa wa serikali wasiowajibikia majukumu yao. Charity Mwangi, NTV.